Na katika ulingo wa siasa ni kuwa wabunge wa chama cha ODM waliofanya kikao na Rais William Ruto wiki mbili zilizopita wametakiwa kujiuzulu kutoka kwa nyadhifa zao na kuwania upya nyadhifa hizo. Chama cha ODM tawi la Ugenya kaunti ya Siaya chini ya mwenyekiti Stephen Omondi kimesema kuwa wabunge hao hawapaswi kuendelea kuhudumu katika nyadhifa walizopata kupitia chama hicho.
People are moving from one party to the other, from one dispensation to the other, in the name of going to bring development to their people. I want to state it clearly that the constitution that we have in Kenya today has everything in place. There is no money for development or any resources of development that is found in State House, because the money that is for development belongs to the people of Kenya, and every Kenyan is entitled and has a right to get that development money regardless of where you come from, even if you didn't vote for the current regime.
I want to say that today's newspaper we have heard that 9 MPs are going to form a rebellion. I want to tell them before they form the rebellion, let them resign from the ODM party which they were elected in, so that they form a party or come with that party so that the people of their constituency can vote them in again in those their respective rebellion parties they are going to form.
Sisi tuko imara na hatutaki maneno ya wananchi ya viongozi tunawachagua, tukishawachagua wanakimbia, wanawacha party, wanaenda State House. Tunawaelezea kwamba wajue Raila na Orengo walipigana hapa Kenya, wakapigania katiba, wakalete katiba yenye iko na mahali na iko na vitu yote. Tulipewa CDF ambapo inafanya kazi hata kama rais hakutaki ama hautaki rais.
I can predict that the political future of a lot of those people who are being mobilized to execute a strategy like that one, that is not going to work. And I think we are stronger. Like my colleague and friend Anyang' Nyong'o said, we are determined that even if you are fewer, but we better be better.